Oya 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 oya, washikadau wote na Baba Zenga, Mr. Heaven is here, the son of a billionaire in show number one. Mambo, naitwa nani?
Poa sana. Naitwa Njeri.
Njeri.
Yeah.
Hey, umetulia
Oh, si sana.
eh?
Ni jua.
Nijua venye kuko saizi, venye kuko sasa nafaa tu unasikia tu.
Ati? Eh.
Okay, nilikuwa nataka kukuuliza kitu kimoja. Ni situation gani ushapitia ngumu kwa maisha yako,
Station.
ama hali gani ushapitia ngumu sana kwa maisha yako?
We, kukosa do. Kusota.
Kusota.
Eh.
Ehe.
Eh, inafanyanga mtu asikie like asikie hataki hata kuona mtu yeyote, anasikia anachukia kila mtu. Eh, si unajua pesa ikiwa kwa mfuko inakuwekanga joto.
So we ukisota unasikiaga you have nothing to do ukiwa umesota, so unaona ndio life iko tu ngumu,
Eh, juu sasa ukiwa umesota huwezi fanya anything. Na unajua pesa ni sabuni ya roho.
unataka kushuka ya kila kitu. Mhm. Sabuni ya roho, unataka kusema una sponsor
Wa nini?
eh?
Wa nini?
Ushakuwa na sponsor?
Hapana.
Na life ikiwa ngumu ulifanya aje to make sure you maintain yourself?
Hiyo time hata ni sikuwa job. So ni venye nilikuwa nimesota, rent ndio hiyo, sijui nini. Sasa si mtu anatafuta side hustle, anaanza kufua nguo nini, hizo vitu. Ndio at least unapata rent.
Okay, wakati ulikuwa umesota kwa hustle, ni hustle gani sasa ushafanya ikakuwa ngumu sana ama ikakuja ikakudisappoint?
Hustle. Si ya tu ya salon. Eh.
Ishakuwa ngumu.
Unaweza unapata uko kwa salon ni ndo umeandikwa, but sasa mwenyewe hakulipi salary, anakulipa commission. So unaona kupata client ni ngumu. So unapata like end month unapata thao 2. Sasa unashinda thao 2 seriously.
Mizani
Ni utalipa rent, utakuja fare, hata unaacha hiyo job juu hairudishi.
haikupei kitu. Then ushafanya kazi za kufua ama yoyote ukakataa kulipwa?
Eh, nimewahi. Nimewahi.
Unafanya kazi.
Lakini sikufanya anything juu there is nothing you can do.
So alikunyang'anya pesa ulifeel aje? Ama ushamwitisha katama
Una feelingi vibaya juu sasa ni pesa umesweatia. Lakini sasa unajua huwezi mbeg ati ushinde ukibeg mtu ati akulipe. Unanyamaza tu unangoja tu mtu afanye kitu yake.
kama pesa ngapi nikulipe?
Pesa ngapi? Hakuni, sio pesa mingi lakini but hata kaa ilikuwa shilingi 10 ni yako na uliwakia.
Ilikuhurt.
So mtu anafaa akulipe, hafai kukunini.
Ushahatiburekiwa mara ngapi?
Eh, hiyo ni kawaida.
Ehe.
Eh? Mara ngapi?
Mara ngapi?
Ah, si tu ile first love tu, hizo zingine unakuanga umezoea.
But ujua kuna mtu anabrekiwa, unachukia watu ama unachukia vijana, but
Of course lazima utachukia.
si wote huwa wanafanana. Ulicome over aje kujiaccept na ukaamini huyu jamaa umemlose ukaishi life yako peke yako, ama venye uliheal
Si venye niliheal.
ulifanya aje?
Nilikuwa tu niko tu. Sasa as days goes by ndio unaendanga sasa ikikuhit. Inakuhit enyewe niliacha, enyewe nilidampiwa ya ukweli. Sasa unaenda ukizoea life unajiambia tu life move goes on. Cause sasa sio mwenyewe tu duniani ati uwe mwanaume tu.
Mhm.
Eh.
Ni nini tena kizuri ushapata nacho kwa life? Kizuri kana biashara iko sawa. Nini kizuri ushapata nacho kwa maisha? Kitu kizuri na hiyo kitamani.
Kizuri. Guys, ni ngumu juu vitu mzuri zinakuwa mingi.
Ni gani yenye ulifeel you are really appreciated, ulifurahia either surprise ama chochote?
Kupata tu the right man for me. Yeah, my best friend. Hiyo tu.
Hizo ndio kio mtu alikufanyia, Mungu alikufanyia kizuri zaidi.
Eh, kabisa hiyo alinifanyia vizuri juu nilikuwa nimestruggle na life sana.
Mhm.
Eh.
Kuna mtu atakushikilia, atakusupport.
Yes.
Uko feel uko fiti.
Kabisa satisfied, fully satisfied.
Oh, sasa kuza kuna msichana kwa hapa amekupa moyo, maybe amehurtiwa, unaweza mwambia aje?
Naweza mwambia tu akuwe patient na aombe. Maombi, by the way, maombi na wakingi. Kabisa juu mimi nilikuwa naomba Mungu namwambia, "God, please give me the right man for me." Sikuwa naangalia do. Just the right man for me mwenye atakuwa my best friend. That's it.
Okay, na wenye wako na masponsor utawaambia aje?
Wenye wako na masponsor sasa, mwenye ako na masponsor, yes, ni decision yake, lakini of course sponsors wako there kukuuse na yeye anakupea do, that's it. At the end of it all, huyo sponsor atarudi kwa bibi yake.
So ana waste tu.
Anakuwaste hata kama una gain, but kuna venye tu kutakuwa at the end of the day. Eh.
Okay. Umesema unaitwa nani?
Njeri.
Okay, Njeri amesema hivyo, amedaisha masponsa hataki. Amepata mtu wake, so then amesema kuomba. Bro, unaomba ukitaka kila kitu kiwake fiti, unaomba. So iko fiti, I appreciate kabo.